Vilio, huzuni na simanzi leo vimetawala katika makaburi ya Kola ambako wamezikwa watu 95 kati ya 115 waliofariki dunia katika ajali ya moto iliyosababishwa na lori la mafuta lililolipuka baada ya kuanguka Agosti 10 mwaka jana eneo la Msamvu manispaa ya Morogoro. Katika maadhimisho ya kumbukumbu hiyo ya mwaka mmoja, waombolezaji waliungana na mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare pamoja na viongozi wengine wa serikali na dini katika ibada ya kuomboleza marehemu hao na kuzuru makaburi ambayo bado yanaendelea kuboreshwa. Akizungumza mara baada ya ibada hiyo, mkuu wa mkoa ameagiza kamati ya maafa ya mkoa kuhakikisha wanatekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kukamilisha ujenzi wa makaburi ya marehemu waliokufa kwenye ajali ya moto iliyosababishwa na lori la mafuta kuanguka eneo la Msamvu Agosti 10 mwaka jana.
Mwaka jana tunakumbuka kuwa taifa lilipatwa na janga kubwa sana la kukatisha kwa uhai wa mpendwa wetu wapatao kama 115 kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwa ajili ya moto uliotokana na gari la mafuta lilokuwa limedondoka hapa Morogoro. Katika tukio hilo, pamoja na vifo vya wahanga wetu hao wote 115, vitu vingine vya dhamana ikiwepo pikipiki viliharibika na kuacha vilema kwa wananchi walio wengi waliosababishwa na ajali hiyo. Poleni sana sana ndugu zangu, ndugu wahanga, wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro na Watanzania ambao wameguswa na tatizo hili kwa namna moja au nyingine. Ndugu wageni waalikwa, leo hii na ungana na ndugu wa marehemu hawa Watanzania wote kwa ujumla kufanya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu ndugu zetu watangulie mbele ya haki. Tunapofanya kumbukumbu hii, kila mmoja anakumbushwa wajibu kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari kwa kila kiashiria cha hatari kitakachoweza kupoteza maisha ya ndugu zetu na watu wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika na uokoaji na majanga, tuendelee kusimamia taratibu za kutekeleza wajibu wetu, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka pale linapotokea tatizo lolote lile linalofanana na janga kama hili. Kuhakikisha kazi hii inakamilika kwa ubora unaostahili kama ambavyo ameelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Aidha, naiagiza kamati ya maafa ya wilaya kuendelea kusimamia na kuratibu mpango wa kuzuia majanga na kuchukua hatua za kukabiliana nayo pindi inavyotokea. Sambamba na hilo, kamati ina wajibu wa kuhakikisha eneo hili linaendelea kutunzwa na linakuwa salama wakati wote. Naombeni wote tuzidi kuwaombea marehemu wote wapumzike kwa amani.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa ameelezea namna ambavyo hatasahau tukio hilo.
Lakini ni kati ya siku ambazo hatuwezi kuzisahau katika utumishi wetu, kwa sababu tuliona watu wakiwa wanapoteza maisha, wakipelekwa hospitali wakashindwa kupona. Lakini pia tuliona na sababu zilizopelekea kutokea kwa hilo ambalo leo tunaliita janga. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha wananchi kwamba wakati tunaendelea kutafakari kumbukizi hii, tuendelee kutambua kwamba kila mwananchi analo jukumu la kuangalia usalama wake. Sisi kwenye jeshi la polisi kuna elimu tunasema usalama wetu kwanza. Linapotokea tukio la ajali, ni lazima kila mwananchi aangalie usalama wake kwanza kwenye matukio ya ajali. Hatua ya pili, inapotokea ajali, lazima uangalie usalama wa mtu mwingine. Tukishafanya mambo yote mawili, Jambo lingine la msingi kabisa, tukumbuke tu kuangalia usalama wa mali za watu wengine, kwamba kila mwananchi anao wajibu kwenye ajali inapotokea kulinda mali za mtu mwingine, zisiibiwe, zisiharibike. Lakini pia tukumbuke kutunza matukio ambapo ajali zimetokea, kwa sababu ajali ikitokea ile ni tukio ambalo linatakiwa kuhifadhiwa ili wataalamu wa uchunguzi wakifika wapate sehemu ya kuanzia kufanya kazi yao katika kutafuta chanzo.